Tarehe 7 mwezi wa 11 pamefanyika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela ili kujadili taarifa ya robo ya kwanza ya mwaka.
Ndugu zangu, leo tuko hapa ajili ya kujadili taarifa ya utekelezaji wa robo ya kwanza ya kipindi chetu cha fedha 2019-2020. Taarifa hii inapaswa kujadiliwa yenyewe ya mwezi Julai, Agosti na Disemba siku ya leo. Naamini taratibu zote za vikao zimefanyika kuanzia vikao vya vyama hadi siku ya leo. Kama ndivyo hivyo, mimi naamini kikao chetu kitakwenda kisayansi na kitachukua muda unaotakiwa. Dhamira ni kuwahudumia wakazi wa manispaa ya Ilemela walioko kwenye kata zetu hizi katika shughuli za kuleta maendeleo ya manispaa yetu. Ndugu zangu, naamini kikao kitakuwa cha wazi na niwashukuru watu toka maeneo mbalimbali, TANESCO, MWAUWASA na idara mbalimbali zilizoko katika manispaa yangu.
Kama kawaida, vikao hivi huanza na maswali na majibu ambayo majibu hujibiwa na wataalamu kutoka katika idara mbalimbali ambazo zimeshiriki hapo.
Nimshukuru Mheshimiwa Kisanga kwa kuuliza swali. Mheshimiwa Mwenyekiti, na maswali yafuatayo. Maji ni uhai. Kata ya Bugogwa na kata ya Shibula ni miongoni mwa kata ambazo sasa hivi zinahudumiwa na MWAUWASA kuhusu swala la maji. Lakini kumekuwa na tatizo kubwa. Kwanza, miundombinu ile ya maji, mabomba yanapasuka ovyo, na mpaka sasa hivi wiki 3 wananchi hawajapata maji.
Tuazimie sasa, sisi hatukatai kulipa kodi, tuko tayari, lakini tuombe sasa utaratibu ule wa zamani urudishwe wa kumwekea mtu kwamba anadaiwa shilingi 1500 akikuta karatasi akalipe, kuliko hiki wanachokifanya Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu watu wanapita hawajui, anaendelea kuishi. Matokeo yake 1500 inazaa 200,000.
Mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba miradi hii haijakabidhiwa rasmi MWAUWASA kuja kwa ajili ya uendeshaji. Haijakabidhiwa rasmi, sio kwamba ni kuna tatizo, lakini kinachofanyika sasa hivi ni yale makabidhiano.
Kaimu mkurugenzi manispaa ya Ilemela pamoja na mstahiki meya wa manispaa hiyo wakahitimisha kikao baada ya kukamilika kwa ajenda zote.
Naomba nitoe rai kwa wakazi wote wa manispaa ya Ilemela wahakikishe kwamba wanakuwa tayari kuweka shughuli zao vipaumbele katika kuchangia swala la elimu. Najua manispaa ya Ilemela mwezi Januari tutakuwa na watoto wengi sana kuingia kidato cha kwanza. Lakini kwa kauli mbiu yetu ya manispaa ya Ilemela kwamba Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Niombe wakazi wote wa manispaa ya Ilemela kwa kata zote 19 wapeleke nguvu zao zote, akili yao yote, uwezo wao wote waliopewa na Mwenyezi Mungu kuwekeza katika swala la elimu.
Asanteni sana kwa kufika kwa wakati. Niwaombe utamaduni huu tuuendeleze, kwa sababu tukifika kwa wakati na tukifanya shughuli zetu kwa wakati zinatuwezesha kuondoka kwa wakati, hivyo tuendelee kufanya shughuli zetu nyingine za maendeleo kama ambavyo tumefanya leo hii. Tatu, waheshimiwa viongozi, sisi halmashauri yenu, watendaji wenu kwa maana ya management, tumezungumza mambo mengi hapa. Niwahakikishie kwamba mambo haya nimeyachukua, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Vikao hivi ni vikao vya kawaida ambavyo hufanyika kila robo ya mwaka